Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mheshimiwa, dakika 5. Mheshimiwa Khatib.
Asante Mheshimiwa Spika. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kusimama hapa dakika za mwisho mwisho, dakika za majeruhi. Mheshimiwa Spika, nitoe shukrani za dhati na pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa jinsi wanavyochukua juhudi katika kushughulikia janga hili la dunia, maana hili sio janga la taifa, ni janga la dunia. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme kitu kimoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni waziri mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, juhudi unazozichukua ni kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, la kusikitisha na jambo ambalo nimenifanya leo nimuombe Spika kwa bidii zote aangalie kunipa hizi dakika 5 ili nikupe ujumbe huu. Kuna mchezo na mzaha mkubwa juu ya maisha ya watu Zanzibar kuhusu ugonjwa huu wa corona. Uko mchezo, mzaha na dharau. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna waziri mmoja alikuweko safari ya nje, aliporudi Zanzibar akiwa katika hali ya kuumwa, alikataa kukaa kwenye karantini. Waziri huyu Salama Abu Talib alienda kukaa nyumbani kwake. Alipokaa nyumbani kwake, ugonjwa ulipomzidia, alirudi hospitali ya umma, hospitali ya Mnazi Mmoja. Hospitali ya Mnazi Mmoja amekaa pale. Taarifa na uamuzi wa serikali ni wagonjwa wote wanaohisiwa wakae karantini. Alikataa. Ndani ya muda wa siku 3 ameng'ang'ana kukaa hospitali ya Mnazi Mmoja. Mheshimiwa, alipotolewa kwa nguvu baada ya kuonekana ile jambo limekuwa kubwa na minongono na maneno yamekuwa malalamiko makubwa, ndio alikubali kuwekwa karantini. Mheshimiwa, athari yake tayari nyumbani kwake wako wawili alioambukiza na pale hospitali haijulikani ni nini kilichoendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifanya hii kwa sababu ya kiburi cha madaraka yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nachukua fursa hii kumpongeza sana makamu wa rais wa Zanzibar. Kutoka safari alikwenda kukaa kwenye karantini yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Huu ndio aina ya utu, ndio aina ya uongozi. Leo waziri huyu nani aliyekiuka amri ya serikali, aliyekiuka amri yako wewe na hata amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Kiburi hichi kakitoa wapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeona jana kwenye taarifa za habari Kenya, gavana wa Kenya, naibu gavana ametoka pale hospitali na pingu tayari anaenda kusulubiwa. Hatuwezi kwa sasa kumchekea mtu kwa sababu ni waziri au ni nani. Lazima Mheshimiwa Waziri Mkuu hili ulichukulie hatua haraka. Ndio, na isitoshe leo badala ya kiburi hichi kuna mpumbavu mwingine anaitwa Hafidh, ni daktari. Hadi ninavyokuambia ameng'ang'ana hospitali hali ya kuwa ameathiriwa na ugonjwa huu wa corona. Yuko pale hospitali ya Mnazi Mmoja. Ni kwa sababu gani? Ana nasaba au ukoo wa kiukubwa. Hii ni hatari inayofanyika Zanzibar. Mheshimiwa, wakubwa wa Zanzibar siwezi kusema wanaogopa watu hawa, lakini ninachosema ni mchezo unaofanywa kwa kuhofia watu na madaraka yao. Mheshimiwa, leo uheshimiwa wake ni kwa sababu ana uhai wa Mwenyezi Mungu, anapumua. Dakika moja akifumba jicho anageuka anakuwa marehemu. Hasa na awe marehemu yeye, asiue wengine. Mheshimiwa, taharuki iliyoko pale hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya matukio hayo, na hivi ninavyoongea, nataka Mheshimiwa Waziri Mkuu fuatilie huyu daktari anaitwa Hafidh. Je, bado yupo pale Mnazi Mmoja au amekubali kwenda? Kwa sababu kauli anazotoa kwenye mitandao ya Facebook asema hakuna yoyote anayeweza kumfanya lolote, yeye mwenyewe, na matusi anayotukana hayawezi kusemeka kwenye hadhara ya watu wastaarabu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo yanafanyika Zanzibar. Tunafanya nini? Kuna msemo wa Kiswahili, zumari ikipigwa chokocho Pemba anacheza Wantwara. Na haya maradhi yakianza popote ndani ya nchi ujue ni athari kwa taifa zima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, anaogopewa vipi mtu huyu? Mheshimiwa Waziri Mkuu, vitu vinasikitisha sana. Tukiangalia juhudi yenu, taifa limekaa tension, dunia imekaa hivi, lakini kuna watu kwa sababu tu eti naitwa waziri anaamua kufanya kuhatarisha maisha. Huyu mtu ananaye anatakiwa akiua mtu na yeye auliwe.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Khatib. Peter Serukamba.
Mheshimiwa Spika.
Baada ya hapo Mheshimiwa Bulembo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.